Yake, Dr. Zakir Naik anajadili dhana potofu ya pili inayojulikana kuhusu Uislamu. Waislamu mara nyingi wanaitwa misingi au fundamentalists, neno ambalo mara nyingi hutafsiriwa vibaya. Alianza kwa kuelezea jinsi vyombo vya habari vinaweza kupotosha taarifa, akitoa mfano wa mlipuko wa Oklahoma nchini Marekani. Mfano wa mlipuko wa Oklahoma. Wakati wa mlipuko huo, vyombo vya habari viliharakisha kulaumu Uislamu, wakidai kuwa ni njama ya kati ya Mashariki. Hata hivyo, ukweli ulipogundulika kuwa mhusika alikuwa mwanajeshi wa Marekani, vyombo vya habari vilitoa taarifa fupi na kusitisha mjadala bila kuomba radhi kwa lawama zao za awali. Dr. Zakir alisisitiza kuwa vyombo vya habari vinapenda kutoa lawama kwa siku au wiki kadhaa, lakini ukweli ukifichuliwa, wanatoa taarifa ndogo na kuhamia mada nyingine bila kurekebisha madhara yaliyosababishwa na habari zao za awali. Maana ya neno. Dr. Zakir alieleza kuwa fundamentalist humaanisha mtu anayefuata misingi ya mada, taaluma au imani fulani. Kwa mfano, 1. Mwanahisabati. Ilikuwa mwanahisabati mzuri, mtu anapaswa kufuata misingi ya hisabati. Daktari. Ilikuwa daktari bora, mtu lazima afuate misingi ya sayansi ya tiba. Alielezea kuwa mtu anapokuwa mfuasi wa misingi haiwezi kuhitimishwa moja kwa moja kwamba ana athari nzuri au mbaya kwa jamii. Inategemea misingi anayofuata. Mfuasi wa misingi ya uhalifu kama wizi ni mbaya kwa jamii. Mfuasi wa misingi ya taaluma ya kuokoa maisha kama daktari ni mzuri kwa jamii. Dr. Zakir kama mfuasi wa misingi ya Kiislamu. Dr. Zakir alijitaja kama mfuasi wa misingi ya Kiislamu na alisema kwa fahari kuwa hakuna msingi wowote wa Uislamu unaokwenda kinyume na ubinadamu. Alikiri kwamba baadhi ya mafundisho ya Kiislamu yanaweza kuonekana kutofaa kwa baadhi ya wasio Waislamu, lakini mara tu yanapofafanuliwa kwa muktadha sahihi, yanathibitisha kuwa na mantiki na haki kwa jamii nzima. Mabadiliko ya maana katika kamusi. Dr. Zakir alieleza jinsi maana ya neno fundamentalist ilivyobadilika baada ya tukio la Septemba 11. Ilisema kuwa fundamentalism ni harakati ya kihistoria iliyoanza mapema karne ya 20 nchini Marekani, ambapo Wakristo walishikilia kuwa Biblia ni neno la Mungu kwa maana halisi. Kamusi ya Oxford ilisema kuwa fundamentalist ni mtu anayeshikilia maandiko ya zamani na mafundisho ya msingi ya dini yoyote. Kamusi ya Oxford ilibadilisha maana na kuongeza hasa Uislamu, ikihusisha moja kwa moja neno hilo na dini ya Kiislamu. Dr. Zakir alihitimisha kwa kusema kwamba si haki kupaka rangi watu wote wanaofuata misingi kwa brashi moja. Lazima tufahamu misingi inayofuatwa na mtu kabla ya kutoa hukumu. Alisisitiza kuwa Uislamu haupingi ubinadamu na unatoa mwongozo wa kuishi maisha yenye heshima, haki na maadili kwa wote.
The second most common misconception. The second most common misconception regarding Islam today is that Muslims are called as fundamentalists. And we know that during the Oklahoma bombing in US, the moment the bombing was done, the media went viral. Middle East conspiracy, Middle East conspiracy, blaming Islam. Later on, they realized it was an American soldier who had done it. And then it comes as a news brief and the media stops. They don't say that what we did was wrong. We laid allegation against Islam was wrong. They don't clarify it. They talk about justice. Middle East conspiracy, Middle East conspiracy. And that's common. They lay an allegation for days and weeks. When they realize the truth, they give a news brief. Okay, it was an American soldier, no problem. American doing, no problem. Oklahoma bomb. What is the meaning of the word fundamentalist? A fundamentalist means a person who follows the fundamentals of that particular subject or particular field or particular area. For example, if a person wants to be a fundamentalist mathematician, he should know, follow and practice the fundamentals of mathematics. Unless he is a fundamentalist in the field of mathematics, He cannot be a good mathematician. Similarly, if a person wants to be a fundamentalist doctor, medical doctor, he should know, follow and practice the fundamentals of medicine. Unless he is a fundamentalist in the field of medicine, he cannot be a good doctor. You can't paint all fundamentals with the same brush, that all are good, or all are bad. Depending in which field the person is a fundamentalist, you have to label him accordingly. If you have a fundamentalist thief whose profession is to steal, he's bad for the society. He's not a good fundamentalist. On the other hand, if you have a fundamentalist doctor whose profession is to save hundreds and thousands of human lives, he's good for society. So you can't paint all fundamentals with the same brush, that all are good or all are bad. Depending in which field the person is a fundamentalist, you have to label him accordingly. I, Dr. Zakir Naik, I am a fundamentalist Muslim, and I am proud to be a fundamentalist Muslim. Because I know, I follow, and I practice the fundamentals of Islam. And I know that there is not a single fundamental of Islam which is against humanity as a whole. There may be some teachings of Islam which a non-Muslim may think it is not correct, it's against humanity. But the moment you give the reason and logic regarding that fundamental of Islam and explain to him in the correct context, not what the media says, there is not a single fundamental of Islam which is against humanity as a whole. Let us understand what is the definition of fundamentalist according to different dictionaries. Webster's dictionary says that fundamentalism was a movement that started in the early part of the 20th century in USA, in America. When the American Protestants, they protested against modernism, and they said, no, the Bible is literally the word of God. Every letter, every word of the Bible is literally from Almighty God. If someone can prove that every letter, every word of the Bible is from God, then this movement is a good movement. But if someone can prove that every letter, every word of the Bible is not from Almighty God, then this movement is not a good movement. When we read the Oxford Dictionary, the Oxford Dictionary says that fundamentalist is a person who strictly adheres to the ancient scriptures and fundamental doctrines of any religion. But when we read the latest edition of Oxford Dictionary, this is the old edition. The new edition of Oxford Dictionary says, after 9/11, there's an Oxford Dictionary before 9/11, and after 9/11, if you read in 2006 or 7, the revised Oxford Dictionary says that fundamentalist is a person who strictly adheres to the ancient scriptures or fundamental doctrines of any religion, especially Islam. So especially Islam has been added to the definition of the revised Oxford Dictionary.